Wa vibanda vilivyoteketea baada ya moto kuzuka katika soko kuu la Garissa siku kadhaa zilizopita unaendelea, huku kamati inayosimamia soko hilo ikilaumiwa kwa kukosa uadilifu. Kulingana na wafanyabiashara walioathirika kwenye mkasa huo, kamati hiyo yafaa kuvunjiliwa mbali baada ya kubainika kuwa msaada inayotolewa na wahisani baada ya mikasa ya moto ya awali haiwafikii wanaolengwa. Kulingana nao, sajili kamili ya wafanyabiashara wote wa soko hilo inapatikana katika afisi za manispaa, lakini wanaopewa msaada sio wanabiashara. Hata hivyo, kamati hiyo imepuuzilia mbali madai hayo.
Hii soko hakuna barabara ambayo inapitiwa. Ile Ganjo anajua list ya hii soko anajulikana yote. Ukitaka serikali itafute watu ipatiwe kila mali hirara ambayo ilete kwa kitanda yake, aende kwa Ganjo achukue hiyo list ya Ganjo. Hii dunia imechanuka, hiko system bana. Watu sahi hapo kaunti akiandika watu Madenge, kila mtu pesa yake inaangukia kwa bank.
Juu hii soko machema ndo ametusumbua. Ukipatiwa kitu wachema ndo wanachukua, sisi wenye tumeathirika hatujafikiwa na chochote. Tunaomba mtusaidie sana. Mimi ningetaka tubadilishiwe machairman ama hata tusikuwe na chairman kwa hii soko. Juu chairman ndo wanafaidika kupitia sisi. Na komiti yote hatutaki. Komiti ndo wanakula pesa zetu, msaada yetu yenye inakuja makomiti ndo wanakula.
Watu waliathirika, lakini hasara ni tofauti. Kuna watu wameathirika sana na kuna at least hasara yao ni wadogo. Sasa tunajua vile sasa hiyo pengine hiyo usaidizi ikikuja, sisi ndio tunajipanga. Sisi watu wa soko ambaye tunajuana na tunajua kila mama ama kila kijana ile hasara amewafikia. Tunaona hawa ndio watatupangia, ndio sasa pengine tukisaidika hawa tutapangia, tutaki watu wengine, watu wa soko wetu wala tunakaa hapa pamoja.
Tunataka tupatie watchman kutoka kwa serikali na jasho yao wanapewa kutoka kwa serikali, na naye yule analinda soko akuwe anakumilika na serikali, ndio akifanya matendo kesho kwa ajili hatujui. Mimi boma yangu moto haijafika, lakini imevunjwa na tulikuwa na watchman. Sasa siwezi jua mwenye amevunja na ameiba.
Komiti tuko naye, my brother, my dumaji, lakini hakuna faida.